Naibu Waziri wa Nchi kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema hayo wakati akiongoza mamia wakazi wa wilaya Masasi mkoani Mtwara kufanya usafi wa kila mwisho wa mwezi ambao kitaifa umefanyika Masasi, na kusisitiza kuwa ifike mwisho sasa, kwani serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa kutibu magonjwa ambayo yanaweza kuepukika.
Tukikuta uchafu tunategemea mambo mawili: tukute fedha zimekusanywa nyingi za faini, tukute mtu yuko mahabusu, tukute mtu amefungwa. Basi tunataka Tanzania safi, tunataka Tanzania ya wananchi ambao wanafanya shughuli za maendeleo. Huwezi kufanya biashara katika nchi chafu, hakuna utalii katika nchi chafu, hakuna kilimo katika nchi chafu, hakuna wasomi katika nchi chafu, kwa sababu watu hawa muda wote watautumia wakiwa wamelala kitandani wanaumwa. Utasoma saa ngapi? Utalima saa ngapi kama muda wote unaumwa na maradhi ya uchafu?
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema serikali imefanya juhudi kubwa ya kuelimisha umma umuhimu wa usafi na kinachofuata kwa sasa ni vitendo, huku baadhi ya wananchi wakipongeza zoezi hilo.
Tumewasafishia maeneo yenu. Kuna maeneo leo amefagia mkuu wa mkoa, kuna ofisi leo amefagia mheshimiwa naibu waziri. Naomba itoshe. Leo hatukukamata mtu hapa, sio? Lakini mwezi ujao scenario haitakuwa hii. Leo tumemfundisha mtoto namna ya kuishi vizuri. Nikirudi nataka nione mtoto yule amebadilika.
Nashukuru sana kwa tukio hili lililotokea leo, kwa sababu wananchi tulikuwa na mazingira machafu sana, lakini leo usafi umefanyika vizuri sana, na tunashukuru, na hii hali iendelee Masasi kama Masasi, na mji wetu uendelee kuwa vizuri zaidi.